Matiang'i hana kitu. Tuongee ukweli, mimi I'm not against ati asikuwe president sababu yeye ni Mkisii, sababu hajafika kiwango ya kuwa president. Matiang'i vile niliona jana anasema mtu hawezi kuja kututisha, hata mimi najua. Yaani kiburi mingi. Saa hii you are not internal security. Wacha upangwe, enda pole pole. Kalonzo ni mkora, kaliibia Raila kura. 2007 kalitoroka na chama cha ODM. ODM Kenya. Kaliiba aka Kalonzo mkora kupitia kwa Manzo, Manzo huyu senator wa Makueni, Tani Manzo. Mugirango, penye Osoro niliona mkitusi Osoro ati Osoro ni nyuma. Na tukisema Matiang'i nembere, mtasema aje? Hiyo ni tabia mbaya. Na Matiang'i yako hapo, mtoto Osoro anatusiwa vibaya. Na anacheka, anaweka chinse ya chini ene iga watu wakisema Osoro ne Simba ne nyuma, Osoro ne nyuma. Mnatusi watu namna hiyo. Ati Osoro ne nyuma, Simba ne nyuma. Na sisi tukisema Matiang'i nembere, tunasema aje? Ati Matiang'i nembere. Kuacha hiyo matusi. Tukue na heshima bwana. Tuheshimiane. Heshimu wale wamechaguliwa, Simba ni gavana. Heshimu Osoro. Hii masa hivi. Matiang'i hakuna pahali Gachagua wanaenda. Ni kuongea tu, as time goes, kila mtu atajua ni watu wa aina gani. These are not leaders. Hakuna kitu hapa, watu wa kubayuka. Mtu kama huyu anaambia Wakisii ati kwa Kisii na wa Kikuyu ndio wamejaa jela, alafu mnapigia yeye makofi. Kwani mko na akili ya kutosha? Mko na akili? Akili aina gani mko nayo? Mumeweka akili wapi? Mnafikiria Matiang'i ati Gachagua ati Kalonzo atakuwa kitu gani hapo? Ukiangalia hata hawana idea. Ni kusema tu harambee one term. Sisi Gachagua aseme hiyo kitu ya harambee one term. Kenya mzima sasa kila mtu anasema harambee, ndio watu kaseme one term. Hii kusema Kisii imeenda, wacha niseme. Nyani ikionekana pahali watu wanakuja hata kuwazimu. Gachagua ameenda Kisii sababu wanajua ni yule Gachagua anaongea vibaya, yule mtu wa ukabila. So lazima watu hawana kazi shughuli, wamekuja. Sio ati ameenda Kisii, ameenda wapi? Kwani mnafikiria kuna president better than Ruto? Gachagua hana kazi, alifutwa kazi. Gachagua hana kazi, Matiang'i kazi iliisha, walienda nyumbani na Uhuru Kenyatta. Mwenye aliharibia Raila kura 2007, Kalonzo Musyoka hana kazi. Mithika Linturi hana kazi. Yule Justin Muturi hana kazi. Hao watu wengi hawana kazi. Eugene Wamalwa hana kazi. Wanatafuta kazi kama nyinyi. Kwani mnafikiri hao ndio watafanya Kenya ing'are? Unafikiri they are good leaders? Wanatafuta ni kudanganyana. Mimi nimeshangaa sisi wa Kisii tunakuwa kama watu kumbavu. Huyu mtu anakuja nyumbani anasema ati sisi wa Kisii na wa Kikuyu ndio wengi tuko jela. Kwani na nyinyi mnashangilia? Mko wajinga aje? Mko na ukumbavu mingi. Hiyo ni point unashangilia Gachagua. Anasema ati Wakikuyu na Wakisii sisi ndio tuko wengi kwa jela. Sisi sio wauaji, sisi sio waizi. Jela ni pahali criminals inakuwa. Hata nyinyi mnakubali, mnapiga makofi kumshangilia vitu ya ujinga aina hiyo. Yaani hamunanga akili. Kwani mnafikiria hii kupita kila pahali, kupita kila pahali kwa watu kuja kuona wazimu? Wazimu hana nguo. Alafu ninyi mnafurahia. Yaani mtu mkubwa anakuja kwetu Kisii anaambia watu ati sisi Wakikuyu na Wakisii sisi ndio wengi tuko jela. Alafu mnafurahia. How stupid are you? Bila akili. Tunafanya nini jela? Mnafurahia. Patara angesema sisi Wakikuyu na Wakisii ndio tunaongoza kwa biashara, kwa magari, kwa sekta ya biashara na nini, ndio mfurahie. Hii kuambiwa ati sisi ndio wengi jela, alafu mnapiga makofi. Kwani mmekocholewa kwa Kisii? Matiang'i, wacha niseme sipigi Matiang'i sababu kila mtu anapenda kabila yake akuwe rais. Lakini Matiang'i hii ya kusema, niliona juzi jana anaongea na ukali, anafikiri ako CS for Interior, kuambia nyinyi chezeni hapa hamjui mimi. Kwani nani hajui Matiang'i? Matiang'i ni kitu gani? Huyu Matiang'i ndiye alifanya hata sikushika mamangu. Watu walikuwa wanauawa. Nilikuwa naongojea kichwa yangu ipatikane Tana River na mwili ipatikane River Yala. Kuuawa, kuuawa. Wakati watu walikufa wengi wanarushwa River Yala ni wakati wa Matiang'i. Kwani tumesahau? Wajaluo wengi including Baby Pendo wamekufa wakati wa Matiang'i. Kwani mmesahau? Wakati wa maandamano, Papa akitoka Amerika akikuja Kenya kutoka airport, watu wanapigwa marisasi, marisasi, pu, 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 pu. Kwani saa hii ndiye amekuwa Holy Maria? Unatuambia ati yeye ni rais?
Wacha nikwambie, Simba is a mobilizer. Msicheze hivi. Matiang'i hakuna pahali Gachagua wanaenda. Ni kuongea tu, as time goes, kila mtu atajua ni watu wa aina gani. These are not leaders. Hakuna kitu hapa, watu wa kubayuka. Mtu kama huyu anaambia Wakisii ati kwa Kisii na wa Kikuyu ndio wamejaa jela, alafu mnapigia yeye makofi. Kwani mko na akili ya kutosha? Mko na akili? Akili aina gani mko nayo? Mumeweka akili wapi? Mnafikiria Matiang'i ati Gachagua ati Kalonzo atakuwa kitu gani hapo? Ukiangalia hata hawana idea. Ni kusema tu harambee one time. Sisi Gachagua aseme hiyo kitu ya harambee one time. Kenya mzima sasa kila mtu anasema harambee, ndio watu kaseme one time. Harambee kama ng'ombe. Hiyo one time tukifika next year itaisha. Nataka kuambia jamii yangu ya Omugu, sisi siasa tunaijua na tunajua kutandika. Kutoa Simba Arati Kisii ni ngumu. Nimeona Machogu amekuja Nyacheki huko karibu na mpaka, amekuja na watu yao, anasema ati Simba one term. Simba is not one term. Simba ni two term. Siasa ya Kisii iko hivi straight, kama hamuna akili. Niwafunze. Kisii tuko na nyumba sita. Omogetutu. Nyumba ya pili Omobasi, na ndio constituency tuko kubwa Kisii. Tuko na Nyaribari, Bomachoge. Hii Bobasi ndio kubwa. South Mugirango, Bonchari. Hii six, nyumba sita yote wametoa governor 10 years, Ongwae ametoka Bogetutu. So maneno ya mtu kugombea kiti kutoka Bogetutu governor asahau. Nimeona huyu Senator Onyonka, akili yake haifanyi kazi. Nilikuwa nafikiri ni mtu anaelewa, hajui siasa ya nyumbani. Onyonka unatoka Bogetutu, Omogetutu ameongoza, amepata share vile Gachagua anasema 10 years mumeongoza. Mumekuwa na kiti cha governor. Haiwezi ikaenda Bogetutu. Hakuna mtu wa Nyaribari, hakuna mtu wa Bobasi, mtu wa South Mugirango, mtu wa Bomachoge na Bonchari anaweza pigia Omogetutu sababu mumepata wakati yenu kuongoza 10 years under Ongwae. So wewe umeamua tena, mlikuwa na Machogu, umeruka Machogu all of a sudden saa hii Momanyi Onyonka, akili yako ni ndogo, siasa hamjui. Umesimama sasa, unataka kusimama gavana. Nani atakupea? Watu wa Bogetutu watakupea? Sasa mko watatu, Simba, huyu mzee ajijui ajielewi, Machogu, na wewe Onyonka. Onyonka utakuwa bila kiti 2027, hautachaguliwa kiti. Hii ya senate inaenda, Magara ameenda nayo asubuhi. Wewe fikiria, saa hii kiti iko kwa Omobasi. Na sisi hapa basi ndio constituency kubwa. Kutoka Motonto chini mpaka Nyabiosi. Yote ni ndani. 120,000 yote inaingia kwa Simba. Bomachoge ndio mama yake anatoka Bomachoge, Borabu na Chache yote. Hawezi pigia Omogetutu kura sababu wamepata share yao, wameongoza 10 years. Yote inaingia kwa Simba Arati. Kama hujui siasa ya Kisii, nikuvunze. South Mugirango, penye Osoro niliona mkitusi Osoro ati Osoro ni nyuma. Na tukisema Matiang'i nembere, mtasema aje? Hiyo ni tabia mbaya. Na Matiang'i yako hapo, mtoto Osoro anatusiwa vibaya. Na anacheka, anaweka chinse ya chinene iga. Watu wakisema Osoro ne Simba ne nyuma, Osoro ne nyuma, mnatusi watu namna hiyo. Ati Osoro ne nyuma, Simba ne nyuma. Na sisi tukisema Matiang'i nembere, tunasema aje? Ati Matiang'i nembere. Kuacha hiyo matusi. Tukue na heshima bwana. Tuheshimiane. Heshimu wale wamechaguliwa, Simba ni gavana. Heshimu Osoro. Hii maneno ingine ya matusi matusi. Na Matiang'i yako tu anaangalia, anacheka. Anacheka hivi. Ninacheka namna hii. Akitumia language mbaya ati Osoro ne nyuma, Simba ne nyuma. Na mnafurahia. Matusi aina hiyo hatuwezi. Sisi ndio profesa ya matusi. Mkisema hivyo na sisi tuseme Matiang'i nembere. Sasa hii itakuwa aje? Itakuwa nani atashinda? Enda pole pole. Tuache hiyo mambo mingi ya matusi. Hiyo ndio naweza sema, hiyo matusi aina hiyo. Kama Matiang'i mnamtafutia kura, mtafutie na njia ingine. Na sisi tutakuja Kisii, tutafahamia Kisii, tutajua kura ni ngapi. Kwani mnafikiria Matiang'i hajui siasa? Gachagua ni kwa simu amekuja Kisii, kila mtu amekuja kumuona. Kalonzo hakuna kitu. Kampeni bado. Na mimi nakwambia, watu wanajificha juu ya Matiang'i ati usiposimama na Matiang'i utachaguliwa. Kama Kibaki, usiposimama na Matiang'i huwezi chaguliwa. Kama kale kamtoto kadogo ka Machoge ati Borabu ati huwezi. Wati mnataka kutumia jina Matiang'i ati huwezi. Hatuendi, siasa ya Kisii haiendi hivyo, inaenda na unyumba.
Gavana Simba Arati atasweep kusweep. Nyaribari Chache atachukua yote. Hata huyu Muhindi Chanda atasweep Nyaribari Chache. Huyu kijana my nephew Nyakundi atachukua kura huko. Osoro South Mugirango anachukua. Hatuendi kwa hiyo vitu ati muende ati mtumie Matiang'i kwa sababu ya Matiang'i sasa hakuna mtu atachukua. Nani amesema hivyo? Hiyo ni uongo. Nani amesema hivyo? Hiyo ni uongo. Matiang'i hajakomaa siasa, mnafikiri Matiang'i anaenda wapi? Gachagua anaenda wapi? Hata Wakikuyu wengi wako against Matiang'i, Gachagua. Sio kama raundi ya ile ya wakati wa Kenneth Jino Matiba ati hata Kikwete ikisimama mtu hana macho, mtu awe nani anasimama. Hivyo ndio Gachagua anafikiria. Tuko na opposition mingi. Wale wabunge wako na wabunge watu wafuasi yao wataletea kura Ruto kura. Ruto atapata kura mingi kwa Wakikuyu. Isikue hivyo hivyo vile vile tunaweza fikiria. Mambo haikui hivyo, watu wanajua, watu wamerevuka. Ukiangalia hii mlengo ya kina Gachagua, wakina Matiang'i, wakina Kalonzo, hakuna kitu hapa, hakuna leader. Ni nini iko? Mtu kusema anajua kufanya kazi, kazi gani? River Yala watu walikufa, hakuna wakati watu walikufa kama Matiang'i akiwa internal security. Mimi mwenyewe sikushika mama yangu Priscilla sababu nilikuwa wameningojea wanimalize. Na mnajua hivyo ukweli ya mpaka Ruto akakuwa president ndio nikakanyaga Kenya. Arau Matiang'i ni Idi Amini. Hata uliona vile anaongea chana Kisii na hasira, na akipewa uongozi mutalilia chooni. Ala Ruto anatusiwa na ananyamaza tu. A leader, good leader ndio huyo. Wacha nimtetee sababu watu wengi hapa ni pesa tu wanataka, hakuna mtu anatetea president. Ni Kindiki tu anazunguka everywhere kutetea president. Kindiki tu. Wengi hapa Musalia amelalia masikio, amefura tumbo, hakuna kitu, hana kura. Popularity yake iko chini, hata sio klasi yangu. Wetangula ni kitu bure hapa. Wabunge wengine wengi wanaenda nyumbani. Ila mimi naweza sema mkuwe na heshima. Matusi aina hiyo Kisii. Matiang'i hajafika baba. Matiang'i has a long way to go. Kampeni pato. Tuko na time mingi. Tuko na time mingi, time mingi. Siasa pato kujipanga baba. Hakuna Mjaluo anaweza pigia Kalonzo Musyoka, yeye alikuwa spoiler. Hakuna Mjaluo atapigia Matiang'i kura, sababu Matiang'i aliua Wajaluo sana wakati wa maandamano, including Baby Pendo, including Baby Moraa. Akwacha sahau hiyo. Watu wa Coast vile vile. So usifikirie ati wakiungana, wakati ikifika hiyo watasema hapana, hakuna kitu, afadhali huyu Ruto kuliko hii takataka yote. Mimi nasema ukweli, hawajafika kiwango. Hata wakiongea hakuna mtu anafurahia tu, ni dakika kidogo hivi wanasema harambee one term. Hiyo tu ndio wanajua harambee, watu waseme one term, wafurahie tu harambee one term. Tangu Gachagua alete hiyo kitu ya harambee one term, ndio hiyo kila mtu anasema. Hakuna kitu ingine agenda, hakuna. Matiang'i alikuwa CS for Interior. Hakupromote Mkisii akuwe hata county. Hatuna county commander wa polisi Mkisii. Hatuna county commissioner ama regional commissioner. Mapolisi atuambie watu kitu gani amefanyia jamii ya Omogusii. Nothing, zero. Alikuwa tu ni yeye aonekane mtu mkubwa amekalia internal security. Hakujenga hata choo Kisii town. Hakuna kitu walifanya. Anaweza sema wakati nilikuwa internal security nilifanyia Omogusii hivi, nikafanya hivi. Kama Chris Obure anaweza sema alijenga barabara Nyamache, Bobasi, kutoka ile wakiwa na Ongeri kutoka Keroka mpaka Nyangusu. Hii ya Bomachoge na South Mugirango, Chris Obure ndiye ali akiwa huko yeye ndiye aliweka hiyo vitu. Sasa hii barabara inajengwa, hata watu wakisema imejengwa wakati yao, lakini tunaona ni kama Ongeri alifanya vitu tunajua. Yule Mkisii alikufa, alikuwa mzuri. Dr. Nyangito alituletea level 5 Kisii. Wachawi wakamumaliza. Tunasema ile mtu tunaona mtu alisaidia. Huyu Matiang'i nothing. Machogu amekuwa mbunge 5 years, hakuna barabara alijenga. Sasa ndio maandiko ameomba Ruto anamjengea barabara kutoka Keroka mpaka Kiamokama, ingine kutoka Masimba mpaka Suguta Motonyo ni kuelekea mpaka Ramasha. Hakuna barabara. Matiang'i huyu Machogu hakufanya kitu kazi kwao. So kuja hapo tuambie Matiang'i, Matiang'i, na hakuna kitu Matiang'i alisaidia. Avatari mimi niko nje, lakini naweza kusema nimechukua watoto tano, wengine polisi nimeweka, wengine JSU, watu tano. Walimu naweza sema nimechukua watu sita, saba, naweza hesabu na huyu, na mimi sio mbunge. Hiyo ndio kusaidia jamii.
Sio hapa kelele na maringo na kufura ati ulikuwa internal security, ulikuwa unasimamia mitihani haikuibwa. Sasa wewe you are a leader, you have never been elected. Haujakuwa hata elected hata MCA. Matiang'i hakuna kitu yeye ni Nyachae tu ndiye alimweka sababu alikuwa PA yake. Akauliza Uhuru Kenyatta mniwekee akuwe CS. From there ati Matiang'i hana kitu. Tuongee ukweli, mimi I'm not against ati asikuwe president sababu yeye ni Mkisii, sababu hajafika kiwango ya kuwa president. Matiang'i vile niliona jana anasema mtu hawezi kuja kututisha, hata mimi najua. Yaani kiburi mingi. Saa hii you are not internal security. Wacha upangwe, enda pole pole. Kalonzo ni mkora, kaliibia Raila kura. 2007 kalitoroka na chama cha ODM. ODM Kenya. Kaliiba aka Kalonzo mkora kupitia kwa Manzo huyu senator wa Makueni, Tani Manzo. Mtu alisaidia Raila ni mtu anaitwa Imanyara. Huyu Manyara ndiye alisema pole, nilikuwa nimeregister ODM, ngoja nikuwapee. Akanunuliwa hiyo chama ikapewa, ndio hiyo ODM sasa hii watu wanapigania. Sababu huyu Kalonzo alitumika na kina Martha Karua na Kibaki mwenda zake, ati Raila akuwe party asimame ndio asishinde. Party Raila akasimama akashinda kura 1.8 million. Aka kamuntu kakapita katikati kakabekwa vice president kakaharibu. Spoiler, spoiler kama huyu aliharibia papa. Nani anaweza kumbuka yeye aseme Kalonzo ni mzuri? Mjaluo gani ako na akili ama Baluhya anaweza taka Kalonzo apigiwe kura? Kuna mtu ni mkora. Na ukiangalia hakuna leadership there, there's nothing. Ni mtu bure. Matiang'i nimesema hajachaguliwa kitu, hajui kitu, hajui siasa, hata kuongea hawezi akaongea vile ninaongea bila kutema mate. Eh, hajui kitu. Yeye anajifikiria alikuwa internal security, alikuwa na maaskari, yeye ni mtu mkubwa. Hiyo haimaanishi anything. Tuko na watu smart wanajua hii kutandika siasa. Hmm? Munaenda mtu munatusi mtoto Osoro, ati Osoro nenyuma, Simba nenyuma, Simba nenyuma. Na sisi tukisema Matiang'i nembere, Matiang'i nembere, mutasikiaje? Sababu nyinyi ndio mburaweza ya matusi. Sisi hatujui matusi. Hiyo ni tabia mbaya, achana hiyo kutusi watu. Hiyo tabia niliona Kisii na yeye akafurahia na angekuwa leader angechukua microphone aseme hapana, hii matusi sitaki. Msitusi our leaders. Wacha tutafute kura na njia nyingine. Yeye alismile ni chimboto chia hichi nene hivi, alismile alifurahia.